Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mtatu tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Bwana tu bado tuko hapa na Team Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Leo wameamua kweli kweli, kama nilivyosema, leo wameamua kutembea na mwanadada Hamisa Mobetto. Hapa pia wameweza kuchukua ni video interview by the way ya zamani ya mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa ashawahi kusema kwamba yeye ni miongoni mwa wanawake ambao hawaamini katika ndoa. Kwa maanake yeye ni mtu ambaye ndoa sio kipaumbele sana. Yaani swala la kuolewa, kufunga ndoa, yeye kwake si kipaumbele sana. Ndio maana anakwambia, ndio maana mimi niliamua kuzaa mapema tu nje na mababa tofauti tofauti. Maanake akazaa na Majizo, lakini pia akazaa na Diamond. Yeye swala la ndoa huwa amini. Ikitokea labda tu Mungu amebariki, ameamua tu basi wewe uolewe, au mwanamume ambaye atakuwa naye akang'aniza ndoa, basi ataolewa, lakini yeye sio mtu ambaye ndoa anaiweka kama kipaumbele sana. Sasa Team Zari bana, wao baada ya hiyo interview ambayo ashawahi kuifanya dada yetu Hamisa Mobetto,
Maybe in the future, we don't know, but ni mimi ni baadhi ya watu ambao siamini sana ndoa. Ndio maana unaona nimezaa watoto nje ya ndoa mapema.
Sorry.
Maybe in the future, we don't know, but ni mimi ni baadhi ya watu ambao siamini sana ndoa. Ndio maana unaona nimezaa watoto nje ya ndoa mapema.
Sorry.
wamekuja wakaanza kucheka, wakasema kwamba hicho kitu hakiwezekani. Wakati ulikuwa unashinda unaenda kwa waganga, unataka Diamond akuoe, unataka Diamond afunge ndoa na wewe, alafu unasema kwamba eti ndoa sio kitu ambacho wewe unakipa priority, kwamba sio kitu ambacho ni cha kwanza au unakipenda kitokee kwako. Kwa hiyo wao wanakataa, wanasema kwamba ni uongo, huo ni uongo bana. Kwa hiyo manake inaonekana anajiongelesha tu hivyo kwa sababu tayari ameshazaa. Huenda angekuwa hajazaa basi angekuwa anapambana kuweza kufunga ndoa. Lakini stories zilizopo ni kwamba Diamond bana alimwambia mimi nipo na Zari, na je, upo tayari kuwa mke wa pili? Hamisa alikubali, maanake Hamisa alikuwa anampenda Diamond kiasi kwamba alikuwa anaona kabisa mimi sitaki kumwachia mwanaume, niko tayari kuolewa mke wa pili na Zari awe mke mkubwa na mimi nitakuwa mke mdogo. Unaambiwa Hamisa alipoambiwa na Diamond alikubali kabisa. Kwa maana yake alikuwa anampenda sana, lakini sasa anapokuja kuleta stories za kwamba yeye swala la ndoa kwa upande wake sio kipaumbele, kiukweli ndio maana Team Zari wamekataa. Wanajua kabisa kwamba wewe unachukuaga wanaume za watu, lakini pia hauna bahati ya kupata mwanaume wa kufunga ndoa na wewe, kwa sababu walio wengi wanakutumia tu, alafu ni mwanamke ambaye unafichwa sana. Wanadai hivyo kwamba Hamisa huwa anafichwa sana ile kutangazwa public kwamba ni mpenzi wangu, wanaume hao huwa hawapati. Yaani Hamisa hana bahati ya kupata mwanaume ambaye atajivunia naye na kuanza kutembea naye, labda anamweka public kwamba ndio mwanamke wangu hivyo. Yaani anawapata most ndo hao, tunasema kwamba wanakuwa wanamficha. Watu wanaenda mbali wanasema kwamba Hamisa anatembea na waume za watu. Anatembea na wanaume za watu, ndio maana anashindwa kuwekwa public. Sasa Team Zari baada ya kupost hiyo video ya mwanadada Hamisa Mobetto akiwa anazungumza hayo maneno, wakaja hapa wakaanza kucheka, wakasema kwamba jamani, niko bored sana, hem naombeni tucheke pamoja, maana huyu mwanamke ananichekesha kweli kweli. Wanasema kwa kweli leo umeamua kutupa burudani, nimecheka mpaka basi, eti hapendi ndoa. Ila mwanamke ana shida kweli kweli. Wanasema kwamba I just can't believe how this one is still claiming with a bond face. Jamani, Diamond muonee huruma huyu mtoto, atakuja kufa bure. Kwamba huyu mtoto inabidi aonewe huruma, Hamisa aonewe huruma haraka sana, kwa sababu inaonekana anajifariji tu, eti ndoa haitaki. Ndoa gani wewe, wakati ukiambiwa tu na mwanaume anataka kufunga ndoa na wewe utakimbia kama basi. Basi kwamba baada ya uchawi kuwa umefeli, sasa hivi anakwambia eti ndoa haihitaji.
Hayo tunajua ni mambo ya sungula, sizitaki mbivu hizi. Baada ya kuruka ameruka amechoka. Kwa hiyo Hamisa unaambiwa baada ya kuloga dawa zake zote akitamani aweze kuolewa na zikadunda, basi anaamua kusema kwamba ndoa si kipaumbele kwake, ndoa si kitu cha msingi sana kwake. Kitu cha msingi kwake ni kuishi maisha ambayo ni mazuri, kula vizuri, lakini sio kwamba eti afikirie kuolewa kwake labda eti ndio kitakuwa kinamuongezea kitu fulani. Hapana, hicho kitu kwake hafikiri wala hawazi kabisa. Basi kwamba hii inachekesha kwa kweli, inachekesha mno kwamba Hamisa leo unasema ndoa wewe sio kipaumbele kwako, wakati ulikuwa unaenda mpaka kwa waganga, unaenda kuroga uweze kumchukua Diamond. Sasa hivi umekoswa pa kutokea, unasema kwamba ndoa kwako sio kipaumbele. Hii dunia hii, simama mimi nishuke. Wasema what did she say? Amesemaje huyu jamani? Watu wanapenda umbea, lakini ndio hivyo, rua inakuwa inapiga chenga. Hao ni mataifa mengine, unakuta ni raia kutoka South Africa kule kwa Zari, lakini pia kuna raia wengine labda let's say unakuta hata hii page kuna watu ambao wanatokea Ghana huko nje ya nchi, wengine mbali kabisa hata Europe huko. Kwa hiyo wanatamani kujua umbea ambao unaendelea, lakini hawajui Kiswahili kinachozungumzwa na kina Hamisa Mobetto na hawa wadaku. Wasa kwamba na bado sana utaendelea kuzaririka maisha yako yote, kwa sababu tunasema kalima ni hapa hapa, na watoto wako bado, na mtoto wako bado hajapata babake mzazi. Bora hata mtoto yule mmoja babake anajulikana, lakini mmoja sasa ndo baba hajulikani. Kwa baba mtoto mmoja ambaye ni mtoto wa Majizo, babake anajulikana ambaye ni Majizo, lakini mtoto ambaye yule ni sisi ambao tunafahamu tulio wengi, mtoto wa Diamond, hawa timu zao wanakuambia kwamba si wa Diamond, kwa babake hajulikani ni yupi. Na hapa anamwambia utajuta maisha yako yote, maana uliyataka mwenyewe. Ungetulia, unadhani haya mambo wala yote yasingekuwepo. Ungekuwa ni mwanamke ambaye ni mwaminifu, hizi zote mambo zisingekuwepo. Ila sasa ndio hivyo, umeshavuruga, hamna namna, vumilia. Wasema kwamba Hamisa alisema kabisa kipindi kile anataka kuolewa na akatuonyesha na pete, lakini hatuoni alitaka kumuoa alikuwa ni wa wapi. Halafu leo hii anakuambia eti yeye ndoa sio kipaumbele kwake. Huo ni uongo, tunajua ni uongo mtupu. Anajitahidi sana kuonyesha yuko happy, lakini hakuna kitu kama hicho. Atateseka miaka yote. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini tutapita nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye ndakuja akibrace kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye for more info zaidi. Ciao.